Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pole kwa majukumu mbalimbali ya utendaji kazi wako. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wananchi wa Kasala tuna masikitiko makubwa juu ya utendaji wa kazi ya wasambazaji wa umeme vijijini REA. Mwaka 2016 walifika kijijini kufanya research kwa ajili ya mpango wa kugawia umeme. Mwaka huu Februari wakaja kuweka alama sehemu mbalimbali watakapochimbia nguzo. Cha ajabu na kushangaza ni pale wameacha kuendelea na zoezi hilo kwenye kijiji cha Kasala na kupeleka huduma hiyo kijiji cha pili ambacho ni Marungo. Swala hili lilipofikishwa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alipewa majibu na meneja wa REA kwamba viongozi wa kijiji cha Kasala waliwarubuni watu wa REA kwamba wasiende Marungo, badala yake wafanye kazi Kasala, kitu ambacho tunakanusha si kweli, kwani watu wa REA walikuwa wanafanya kazi yao kwa kufuata ramani iliyokuwa imeandaliwa na watangulizi wao. Walitumia GPS iliyokuwa ikisoma mchoro kwa njia ya satellite. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba hekima yako juu ya swala hili. Iweje umeme unatoka point A ambako ni Kikusya unapitia point B ambapo ni Kasala na kunufaika kwa point C ambao ni Marungo. Unapopita hapo B Kasala, tunaharibiwa mazao yetu kama vile mpunga, migomba, michikichi, kokoa na mazao ya aina mbalimbali. Na mwananchi Mtanzania mpiga kura wa Kasala asinufaike na mradi wa umeme, kulikoni?
Ni kweli kwamba alivyosema Wakasala, na ni ukweli vile vile kwamba kweli waliwarubuni wa jamaa waliofika mara ya kwanza kwenye survey pale walipokuwa wameweka pegi, kijiji kilichotakiwa kipate umeme ni Malungo, sio Kasala. Kwa hiyo Kasala haipo kwenye huo mradi wa sasa hivi, wasubiri mradi mwingine, kwa sababu ule mradi unapita mpaka Malungo kwenye densification ndio wanaweza wakaingia, lakini kwa sasa hivi hawapo. Kwa hiyo hata wengine waliotaja kwa sasa hivi vijiji vyao havipo kwenye mradi, wasubiri mradi mwingine, kwa sababu Malungo ikishapata ina maana Kasala inakuwa rahisi sasa, kwa sababu ni swala la kushusha tu, ni tu transformer. Kwa hiyo inaweza ikaingia kwenye densification. Kwa hiyo kwenye area 3 haipo, densification round ya pili haipo, kwa hiyo tunasubiri round zinazofuata.
Moja, nyinyi watu wa TANESCO mmekalia mipango hii ya umeme nyinyi wenyewe ndio mnaoijua nyinyi wenyewe. Miradi hii ni ya wananchi na wanajua kauli za viongozi wao kuanzia rais, waziri mkuu, waziri wa nishati kwamba kufikia mwaka 2021 kila kijiji kitakuwa na umeme. Lakini utekelezaji wenu nyie mnaufanya, mnajua nyinyi, ofisi yenu tu ya TANESCO. Ni swala la siri, mnalijua nyinyi. Naagiza kule, nimeshaambia. Kwanza ieleweke, nyie pamoja mnawajibika, sijui TANESCO makao makuu, lakini mna mkuu wa mkoa ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali, mna mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali. Miradi hiyo sio siri. Pelekeni kwa mkuu wa wilaya orodha ya vijiji vyote vitakavyopatiwa umeme na lini na mkandarasi ni nani. Pili, kwa kuwa nyie mmeendelea kukaa na hizi taarifa, nilishaagiza wakati fulani madiwani waitwe, wapewe huu mpango kazi, wapewe nakala ya utekelezaji wa hivyo vijiji kwenye kata zao. Na kwa sababu hamjafanya hivyo, ndio maana hao wanakuja. Hawa sio wendawazimu, wanasikia kauli za viongozi, wanaona kwamba matumaini kwa hayapo. Sasa itisha, waite wenye viti wote wa vijiji na watendaji wa vijiji, nyie mwalikwe, wawe madiwani wapo, njoeni muwasilishe mpango wa utekelezaji wa umeme na muwape nakala kwamba kata hii ya kwenu hii hapa, wao wataenda kutoa photocopy. Tutakosa maswali kabisa kwamba sisi ni lini, kwa sababu tunapata matatizo, hamwashirikishi viongozi, Ambao wangeweza kutoa maoni yao. Ndio ile mnapeleka umeme, wanasema kijiji hiki tulishapeleka umeme. Kijiji kina vitongoji 6, nyie mmepeleka umeme vitongoji 3. Wananchi wa pale wanasema sisi hatujapata umeme. Kwa hiyo please DC sasa waite. Mimi nawajua wenye vitu wa vijiji hawana shida na watendaji, waite. Njoeni muwape, muwasilishe kwao, watarudi kwa wananchi kuwaambia kwamba sisi bwana tumo kwenye mpango huo wa kupata umeme, na vile ambavyo havipo iwe changamoto ya sisi sasa nyinyi kukusanya hizo taarifa ili tuzifanyie kazi, tuwasaidie nyie kupeleka makao makuu au kwa waziri mwenye dhamana kama kuna kijiji fulani kimerukwa. Mimi kama mkuu wa mkoa naelewa kwamba REA 2 na REA 3 ikitekelezwa katika mkoa wa Mbeya ni vijiji 10 tu vilikuwa vinakosa umeme katika mkoa mzima, vijiji 10. Lakini taarifa mmekaa nazo nyinyi. Wewe DC taarifa unazo ya vijiji vyote vinavyotekelezwa?
Mheshimiwa, kama ulivyokuwa umeagiza wakati ule, tuliwaita waheshimiwa madiwani wote, tulitoa hivyo vijiji
Niulize, una kabrasha unalojua ambao unaweza ukapita kila kijiji ukaambia?
ninalo, na tulikuwa tumelibandika hata pale ofisini kwa akija mtu baada ya kulitangaza kwa waheshimiwa madiwani, lakini pia hata pale nimebandika.
Umebandika ofisini kwako. Hawa sasa kwa nini wamekuja? Maana yake ndio maana nataka viongozi wao wa vijiji wajue, wapewe kwamba mpango wa kutekeleza umeme vijiji hivi vitapata umeme kwa wakati huu hapa. Mkandarasi katika wilaya yetu ni fulani.
Nadhani sasa mawasiliano kati ya waheshimiwa madiwani baada ya kuwapa ule mgawanyo wa vijiji tutakavyopata, hata hawakufikisha. Sasa
Na hao wana madiwani ndio maana wamefika hapa, hawana habari hiyo.
nilichukua hilo madam na mheshimiwa mwenyekiti,
Sasa ni agizo langu ni wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji wapatiwe hizo taarifa.
mawasiliano yatakuwepo sasa ya karibu, niwasiliane na waheshimiwa madiwani kama kweli vijiji vyote vilipata taarifa, na madam na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo na mkurugenzi, tunalichukua tena hili kwa mara ya pili kufanya ufuatiliaji. Lakini wamekuwa wakifika ofisini kwangu kutaka kujua, tunawaambia pia kwamba ni kweli iko hivi na hivi. Kwa mfano Kasala wamefika katika ofisi yangu hivi karibuni, nimewaambia na nikamwita meneja wa TANESCO huyu hapa, akatoa maelezo kwamba ni kweli katika ule mpango hawamo, mpango unapeleka umeme Malungo na nguzo zimeshaenda, isipokuwa Kasala sasa, kwa sababu wanajua kwamba hizi nguzo zitapita kijiji chao, wakalalamika kwamba kwa nini sasa sisi nguzo zipite kwetu na tumekata miti yetu na mambo mengine afu umeme tusipate. Tumewapa maelezo.
Naomba sasa Pascal, nataka sasa kikao utakachokiitisha muite meneja wa TANESCO, wenye viti wa vijiji wote wapo, watendaji wa vijiji wapokee taarifa ili tujue vijiji gani ambavyo havipo katika mpango, tuviombee.
Kwa kweli ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimeufurahia sana kuja kusikiliza kero zetu wananchi. Kwa kusema kweli hapa, kwa kusema kweli wilaya yetu ya Kyela, basi mambo mengi yatafanyeje, yatarekebika kupitia kwa ujio kama huu anaokuja mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu mambo mengi wananchi tulikuwa tunasumbuliwa, kwa njia hii mengi tutatatua. Mimi namuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa asichoke, azidi kutembelea zaidi na zaidi. Hilo ndio lilikuwa ombi langu sana kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.